Kipekee kabisa ninapenda nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amenipa heshima kubwa. Ninaelewa kuna Watanzania wengi wenye uwezo kuliko mimi. Kuna Watanzania wengi wenye akili kuliko mimi. Lakini Mheshimiwa Rais akaamua na akaona mimi naweza kumsaidia katika kusimamia sekta hii. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba sitomwangusha. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba nitasimamia sekta hii kwa uadilifu mkubwa na nitasukuma sana ili maendeleo yaonekane. Pia napenda nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake ya dhati kabisa kuhakikisha miradi hii inaanza kutekelezwa kwa kasi kubwa. Ndugu zangu, leo ni historia. Ndio mara yangu ya mwanzo, lakini na historia ya mradi huu. Miaka kama mitatu iliyopita, nakumbuka tukiwa pale tulikutana na mtendaji mkuu wa Benki ya Afrika, Dr. Adesina. Moja kati ya maelekezo aliyopewa kwamba lazima pesa ipatikane kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato. Leo nimefurahi kuona dhamira hiyo inaanza kutekelezwa kwa vitendo. Ninawapongeza sana wote ambao walishughulikia jambo hili mpaka leo tunaanza kuandika historia. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa TANROADS kwamba mradi huu unafanywa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza inahusu ujenzi wa runway ama kiwanja cha kurukia ndege na apron yake. Na nimesikia kwamba apron uwanja, yani runway yenyewe hiyo itakuwa na urefu wa kilomita 3.6 na upana wa mita 60. Ina maana gani? Ina maana ndege ya Airbus, ina maana ndege ya Dreamliner zinaweza kutua bila matatizo. Kitaalamu uwanja huu tunasema uko kwenye kategori ya 4E. Kuna 3C, 4E na 4F. Kwa vile hii ipo katika kategori ya 4E ambayo inaruhusu Boeing na Airbus inaweza kutua. Kazi yetu kubwa tuliopewa kwenye awamu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa kwa viwango kama tulivyokubaliana. Ninaamini kabisa TANROADS mna uwezo wa kufanya kazi hiyo ya kumsimamia wakandarasi hawa kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa viwango vilivyokubalika na wakati ikiwezekana mapema kabla hapo tulivyokubaliana. Hiyo ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wa mkoa huu wa Dodoma na maeneo mengine wameusubiri uwanja wa ndege huu kwa muda wa siku nyingi. Sasa ni wakati na wao kuhakikisha wanafaidi matunda nchi yao, ndege kubwa za kimataifa zinatua na wananchi wanafaidika na biashara mbalimbali. Awamu ya pili itakuwa ni kujenga majengo, terminals. TANROADS lazima tujipange sana. Hii tuifanye kwa haraka, kwa sababu itakuwa ni jambo la ajabu. Runway imekamilika lakini hakutokuwa na majengo. Vitu hivi vinakwenda concurrent kwa pamoja. Runway inamalizika na majengo tayari, kila kitu inafanyika. Sasa kuna issue ya no objection kutoka ADB. Kama nyinyi mna hiyo shida, mimi waziri niko hapa na ndiyo kazi yangu kuhakikisha kila hatua lazima nisukume, lakini tupate matokeo chanya haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo naomba sana TANROADS, msije mkawa mnajifungia peke yenu kuhakikisha mnafanya hili jambo wakati mnapata shida. Ndio maana wizara ikawepo. Hilo la kwanza. La pili, TANROADS majukumu yenu yamepanuka sana. Mumeanza na barabara, sasa tunakwenda kwenye viwanja vya ndege. Na tuna viwanja vya ndege vingi vinajenga na vingine vingi mtapewa. Lakini sasa na sisi kama taasisi ya TANROADS tujipange tuweze kutafuta vifaa ambavyo vitaangalia ubora wa barabara, si kwa kuona kwa macho tu, ubora wa viwanja vya ndege. Na nimepata taarifa kwamba mnayo road scanner au airport scanner. Lazima hii ianze kufanya kazi, kwa Sababu sometimes Mheshimiwa Bunge analalamika sana bungeni. Barabara hii imejengwa kwa muda lakini imebomoka kabla ya wakati. Lakini tukinunua vifaa then tutakuwa tunajihakikisha kwamba kazi tunayofanya inaenda kwa viwango vya hali ya juu. Tunajua TANROADS mna uwezo mkubwa, lakini mkitafuta vifaa vya teknolojia ya kisasa, ninaamini mtafanya kazi na hili mnalijua, na mimi nitalisimamia angalau mwezi mmoja na nusu hicho kifaa kiweze kuja hapa, na kila barabara inayomalizika ikiwezekana tuweze kupitisha road scanner, tuhakikishe kwamba sasa tunapima ubora wenyewe. TANROADS oye! Kama tulivyoambiwa, mradi ADB itatoa takriban dola za Kimarekani milioni 329.47 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 709, ambapo serikali yetu itachangia takriban shilingi bilioni 127. Hizi ni pesa nyingi. Awamu ya kwanza kama nilivyosema kwamba itagharimu shilingi bilioni 165, lakini awamu nyingine tutaendelea nayo. Kwa vile TANROADS kazi yenu kubwa sasa kuhakikisha tunafanya awamu ya kwanza, tunaenda awamu ya pili na tunajenga kwa viwango na kwa muda ambao wananchi sisi tutapata huduma haraka iwezekanavyo. Ukenda airport ya hapa sasa, baadhi ya wakati watu wamejaa. Watu wamejaa kila pahala. Sasa kama tutasukuma sana na tutatumia muda mfupi kujenga facility hizi kwenye Msalato sasa au kwenye uwanja wetu wa Msalato, bila shaka tutaweza kufanya vizuri na wananchi tutapata matunda haraka iwezekanavyo. Ninafahamu kwamba serikali baadhi ina miradi mingi sana inafanya sasa hivi kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Tuna mradi wa reli ambao unaendelea vizuri. Tuna awamu ya kwanza ambao kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, awamu ya pili ambayo inatoka Morogoro mpaka Makutopora, na ziko katika awamu mbalimbali. Kuna moja iko karibuni ya asilimia 93, yaani kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na kutoka Morogoro mpaka Makutopora ina asilimia 70. Vile vile tuna kipande chengine kutoka Isaka kwenda Mwanza kilomita 340 ambayo imeanza sasa hivi. Haya yote tunafanya ili kuhakikisha kwamba tunafungua uchumi wa nchi yetu na kuhakikisha kwamba Watanzania sasa wanapata huduma ya bora ya usafiri kuanzia wa anga, usafiri wa reli na kadhalika. Vile vile nimepata taarifa kwamba kuna kazi nyingi zinafanyika hasa kwenye ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya usafiri wa maji, ambao kuna meli takriban 5 sasa ziko kwenye mikataba mbalimbali na kazi ya ujenzi inaendelea vizuri. Nichukue fursa hii kuishukuru sana sana ADB. ADB ina historia kubwa nchi yetu. ADB wamefanya kazi kubwa sana nchi yetu. Kuna miradi mbalimbali imejengwa hapa kwa kupitia ufadhili wa ADB. Kwa mfano, kuna mradi wa barabara wa Singida Babati Minjingu wenye urefu wa kilomita 235.5 ambao ujenzi umekamilika. Kuna mradi wa Arusha na Manga kilomita 105 ujenzi umekamilika. Kuna mradi wa Road Sector Support Project ambao ulihusu ujenzi wa barabara za Iringa hadi Dodoma kilomita 260. Kuna mradi wa Road Sector Support Project ambao ulihusu ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Dodoma Mayamaya Babati, wananchi wa Dodoma mnafaidi matunda hayo, nao umekamilika. Kuna mradi wa Multinational Arusha Holili Taveta Voi Road Corridor Development Project ambao ulihusu ujenzi kwa kiwango cha lami na upanuzi wa barabara ya Sakina Tengeru wenye urefu wa kilomita 14.1 kuwa njia 4 na Arusha Bypass wenye urefu wa kilomita 47 umekamilika. Kwa ufupi sana tukisema kwamba ADB imefanya kazi kubwa nchi hii, kwa vile tunashukuru sana kwamba wanaendelea kufanya kazi na tunaomba tuendelee kushirikiana katika miradi mingine yote. Sinohydro. Sinohydro ni kampuni kubwa na imefanya kazi nzuri na tunategemea kwenye mradi huu mutafanya kazi nzuri na kwa muda mfupi. Kazi nzuri na kwa muda mfupi. Nafikiri mumenifahamu. They know in Kiswahili, I guess. A little. You will learn a lot soon. TANROADS.
Injinia Mativila, mimi nimefarajika sana kusimama mbele yangu leo na uko hapa. Nakumbuka mwaka 2017 nilikuteua kuwa mkurugenzi wa usafiri wa majini, uchukuzi. Miundombinu ya uchukuzi. Nilimteua mimi. Na sikufanya hivyo kwa kubahatisha, nilijua hii ni blood mpya, kijana mdogo na ana fursa kubwa. Mimi nina hiyo tabia kuchukua vijana wadogo na watayarisha halafu na waacha. Leo hii amekuwa mkurugenzi wa TANROADS. Miaka minne iliyopita hakuna mtu alikuwa anafikiria kwamba Mativila atakuwa mkurugenzi wa TANROADS. Lakini mimi nilijua kwamba Mativila atakwenda mbali. Na leo kwa nikitafuta mkurugenzi sikubabaisha, siku hiyo hiyo nilimchagua Mativila. Siku ya pili tukampa barua akawa mkurugenzi. Sasa niliposikia juzi kwamba amechaguliwa mkurugenzi wa TANROADS nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa umepewa dhamana kubwa, tunataka TANROADS ile ibadilike. Sio siri, TANROADS lazima nayo ibadilike. Najua hawatonielewa TANROADS, najua hamtonielewa, maneno hamjawahi kuyasikia, kwa Waziri Mbarawa mtasikia sana siku hizi. Samahani, lakini lazima tu change. Tumeleta vijana wadogo, lazima tuende kwa spidi kubwa. Lazima tufanye barabara zenye viwango vikubwa, vyenye viwango vya kisasa na tufanye kazi kwa muda mfupi. Pia kuna suala ambalo tutalizungumza sana TANROADS kuhusu kosti za barabara. Bado nalikumbuka vizuri hili. Gharama za barabara zilipanda juu. Nakumbuka tulifanya case study, kwa sababu sikuwepo, hiyo nitaifuatilia. Tujue sasa tunawezaje kujenga angalau kilomita 1 baada ya bilioni 1.5 sasa ipungue kidogo. Kwa sababu lazima tujue keki tulionao ni ndogo, lakini mambo ni mengi sana. Ukisevu huku shilingi milioni 200, kule milioni 200 ndio unawafikia Watanzania wengi. Lakini chini ya uongozi wako Injinia Mativila na meneja wetu wa mkoa, wote nawafahamu mimi, naamini mnaweza mkafanya kazi kubwa, na naomba tuendelee kushirikiana. Sisi tunawategemea nyinyi vijana, mna uwezo mkubwa na naamini mtafanya jambo kubwa katika nchi yetu. Mwisho kabisa, ninaomba niwashukuru sana sana kwa kunipa heshima hii, hasa leo ndio mara yangu ya kwanza, lakini nimefarajika kwa sababu mradi huu na mimi nilizungumza na mkurugenzi Adesina, Dr. Adesina, hata leo nikimwambia kwamba tumesign, hili ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo ninashukuru sana, tuendelee tu kushirikiana, na kama nilivyoanza mwanzo kusema, naomba nimwambie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba sitomwangusha. Asanteni sana na Mungu atubariki sana. Kila la heri kaka.